السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصحوته من أنبيائه. نشهد أنه قد بلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وعلى آل بيت الطيب الطاهرين وصحابته الغر الميامين ومن اكتفى على أثره وسار على دربه، وبعد. قال الله تعالى في محكم التنزيل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال عز وجل: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, khutba yetu ya leo tutazungumzia asura ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliteremsha baada ya tukio la Isra wa Miraj. Nayo sio sura nyingine, ni Suratun Najm, sura ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliteremsha hasa kuwatuliza waumini ambao walikuwa katika sintofahamu, kwani baada ya tukio la Isra na Miraj wengi katika Waislamu wa Makka wakati ule walirudi nyuma, tukio ambalo lilibeba maswali mengi na tukio ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alilifanya kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iwe ni kumliwaza, lakini pia kumwonyesha ukubwa wake, dalili za alama za uwepo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia kumuonyesha kwamba yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kumnusuru mja wake, na kumuonyesha Mwenyezi Mungu atakumwonyesha mja wake kwamba yeye Mwenyezi Mungu ni Mwenyezi Mungu mwenye nguvu, mwenye uweza kwa viumbe wake. Katika surati Najm, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia akaonyesha upotovu wa miungu wa Makuraishi na miongozo ambayo wanadamu walikuwa nayo wakati ule, nayo si miongozo mingine isipokuwa ni miongozo ambao walikuwa wakiifanya wao Makuraishi. Walikuwa wakiweka taratibu zao za kuishi katika Darun Nadwa. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaambia tilka idhan qismatun dhiza, kwamba hicho ni kigawanyo cha dhulma kwa kumnyang'anya Mwenyezi Mungu haki yake ya kuabudiwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Najm akaanza na qasam na kiapo, akasema bismillahir rahmanir rahim wan najmi idha hawa. Mwenyezi Mungu akaapa kwa nyota zinapoanguka. Na kiapo cha nyota kinapokuja katika Qur'an kimeambatanishwa na mwongozo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ujumbe aliokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mfano, fala uqsimu bil khunnas aljawari alkunnas, mpaka innahu laqawlu rasulin karim, katika surati Takwir. Mwenyezi Mungu alipoapa kwa nyota zinazoenda pamoja na jua kisha zikarejea, zile nyota tano zinazoenda pamoja na jua, kisha baada ya kuzama kwa jua zenyewe zikajificha kwenye jua, yani nyota za Mars, Jupiter na Zuhura.
Fala uqsimu bil khunnas al jawari al kunnas. Kisha Mwenyezi Mungu akaapa kwa mawaqi'u nujum, wa innahu laqasamun law ta'lamuna adhim. Fala uqsimu bimawaqi'in nujum wa innahu laqasamun law ta'lamuna adhim innahu laqur'anun karim. Kwa hivyo kiapo cha nyota katika Qur'an huwa kimefungamanishwa na mwongozo aliokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivyo Mwenyezi Mungu anapoapa wanajmi idha hawa, kana kwamba kama hakuna nyota katika anga, wanadamu hawawezi kujua mwelekeo katika ulimwengu, kwa sababu wa bin najmi hum yahtadun, kupitia nyota wanadamu wanajua mashariki, wanajua magharibi. Wale marubani pamoja na watu wanaosafiri kwenye meli wanafahamu bila mwongozo wa nyota katika bahari hawezi kusafiri bila mwongozo wa nyota. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anapoapa wanajmi idha hawa, kana kwamba nyota ikianguka hakuna mwongozo tena, au wanajmi idha hawa, kwa maana huwaihi nujumu muhal, kuanguka kwa nyota ni jambo la muhal. Fa idha kana huwaihi nujumu muhal fa inna dhalala sahibukum wa ghayawata sahibukum muhal. Ikiwa jua haliwezi kuanguka, sayari haziwezi kuanguka, hivyo hivyo kupotea kwa ndugu yenu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni jambo la muhal. Fa inna dhalala sahibukum muhal wa ghayawata sahibukum muhal. Ndio maana jawabu alqasam wan najmi idha hawa ma dhalla sahibukum wa ma ghawa, kwamba Mwenyezi Mungu ameapa kwa nyota zinapoanguka. Jawabu alqasam, jibu la kiapo, ma dhalla sahibukum wa ma ghawa, ndugu yenu Muhammad hajapotea kwa ujinga au hajapotea huku anajua. Kwa maana wan najmi idha hawa ma dhalla sahibukum wa ma ghawa, kwa sababu kuanguka kwa nyota ni jambo la muhal, hivyo hivyo kupotea kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni jambo la muhal, kwa sababu watu baada ya tukio la Isra na Miraj waliona sasa huyu mtume ameanza kupotea, kwa sababu hakuna mtume katika mitume waliotangulia aliyedai utume kisha akadai kwamba yeye ameenda huko mbinguni. Alikuwa ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake. Wewe Muhammad uliwezaje kwenda huko mbinguni? Mwenyezi Mungu akashusha sura hii, surati An-Najm, kwanza kuwatuliza waumini, lakini pia kumuonyesha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ukubwa wake, lakini pia kuonyesha makafiri wa Kiquraish ni kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempeleka mja wake sio tu huko juu, fakana qaba qausaini au adna, kama anavyosema Mwenyezi Mungu, ukaribu wake wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Mwenyezi Mungu wakati akipewa wahi ulikuwa ni ukaribu zaidi kuliko umbali wa mishale miwili au zaidi au karibu zaidi. Kwa hivyo wanajmi idha hawa ma dhalla sahibukum wa ma ghawa, yani kiapo cha nyota au kiapo cha mwangaza hukusudia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna sura inaitwa surati Dhuha, wadhuha wal-laili idha saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala, kana kwamba Muhammad ni adhuha, Muhammad ni mwangaza. Yani adhuha ni ule mwangaza wa saa 3 asubuhi, mwangaza mzuri, kwa kwamba Muhammad amekuja kuangazia wanadamu. Kwa hiyo wanajmi idha hawa, Muhammad hawezi kupotea, kana kwamba kama Muhammad akipotea na nyota zikaanguka, hakuna mwangaza atakaopata wanadamu wa kuangazia katika maisha yao. Wadhuha wal-laili idha saja wan-najmi idha hawa ma dhalla sahibukum wa ma ghawa. Kwa hakuna uwezekano wa kuanguka nyota, kwa sababu uwezekano nyota zikianguka hakuna maisha tena. Wa idha nujumu nkadarat. Hivyo Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupotea kwake ni jambo la muhal. Wan-najmi idha hawa ma dhalla sahibukum wa ma ghawa, kwamba Muhammad, Allah subhanahu wa ta'ala akaapa kwa wan-najmi idha hawa, kwa nyota zinapokucha au zinapoanguka, au ilivyokuwa katika tafsiri zingine, ma dhalla sahibukum wa ma ghawa, hakupotea Muhammad huku anajua au hakupotea huku ajui. Wama yantiqu anil hawa, hakuna anachozungumza kwa matamanio yake. In huwa illa wahyu yuha, isipokuwa Muhammad anazungumza kwa wahi.
Ni ufunuo anaofunuliwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia Jibril. In huwa illa wahyu yuha, naye Muhammad akaambiwa na Mwenyezi Mungu, walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadhna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu alwatin. Ikiwa Muhammad angezungumza maneno ambayo yasiyokuwa wahi, ambaye angeleta Qur'ani ambayo sio ile aliyofunuliwa na Mwenyezi Mungu, walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadhna minhu bil yamin, Mwenyezi Mungu angemkamata Muhammad kwa mkono wake wa kiume, thumma laqata'na minhu alwatin, kisha angemmaliza, angemuua maana yake, kwa sababu tu ya kuleta kitu katika wahi ambao sio chenyewe. Kwa Mwenyezi Mungu anamtakasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, hazungumzi Muhammad kwa matamanio yake. In huwa illa wahyu yuha, anachozungumza ni wahyi, na wahyi ambao Makuraishi walitaka ubadilishe huo wahyi. Iti biqur'anin ghairi hadha au badilhu. Hii Qur'an mwongozo wake umekuja kutubana sisi baadhi ya mambo, tuzuia tusizike mabinti zetu, mara unatuzuia tusipunje katika vipimo, mara inatukana miungu yetu. Basi hii Qur'ani tunataka Qur'ani nyingine sio kuwa hii Muhammad. Iti biqur'anin ghairi hadha. Muhammad akawajibu, ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi, haiwezekani mimi nikaibadilisha Qur'an kwa matakwa ya nafsi yangu. In attabi'u illa ma yuha ilayhi, ninachofuata mimi ni kile nilichofunuliwa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaipa sharafu Qur'an, anampa sharafu mtume. Wan najmi idha hawa ma dhalla sahibukum wama ghawa wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Hakuna anachozungumza Muhammad isipokuwa ni wahyi, ni ufunuliwa anaofunuliwa na Jibril ambaye ni mjumbe mwaminifu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. In huwa illa wahyu yuha allamahu shadidul quwa. Na Mwenyezi Mungu anaendelea kumwelezea mwalimu aliyemfundisha Muhammad, allamahu shadidul quwa. Muhammad amefundishwa na mwalimu mwenye nguvu, shadidul quwa Jibril. Mwenyezi Mungu akamsifu, dhi quwwatin inda dhil arshi makin. Muhammad mwalimu wake ni mwalimu mwenye nguvu, mwenye kuheshimiwa huko mbinguni. Muta'in thamma amin wama sahibukum bimajnun. Annafi ya ma ni aqwa min nafi ya la. Ma sahibukum bimajnun, sio la sahibukum bimajnun, wama sahibukum bimajnun. Kwa hivyo wanajmi idha hawa wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Wahyi anaofunuliwa na nani? Allamahu shadidul quwa, ambaye ni Jibril alayhi salatu wassalam, malaika mwenye nguvu, malaika mwenye nguvu ambaye mtume alimuona katika usiku wa Isra katika umbile lake la mbawa 600, wa huwa bil ufuqil a'la shadidul quwa, wal mu'tafikata ahwa faghashaha ma ghasha, kupitia unyayo mmoja tu wa bawa lake ana mbawa 600, lakini ubao mmoja tu wa mbawa yake aliweza kuangamiza nchi ya Sodoma, nchi ya Sodoma kaumu Lut. Faja'alna 'aliyaha safilaha, chini ikawa juu. Allamahu shadidul quwa. Huyo malaika aliyofanya yale, Makuraishi wanajua. Walmu'tafikata ahwa faghashaha ma ghasha, Makuraishi wanafahamu huyo aliyefanya hayo ndiyo aliyemfundisha Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allamahu shadidul quwa dhu mirratin fastawa, tena mwenye uweza mkubwa. Dhu mirratin ni mwenye uweza, mwenye yani kitafsiri ni afya isiyokuwa na mapungufu. Mtume akasema la tahillu sadaqatin lighani au lidhi mirratin sawi, katika hadithi kwamba sadaka haifai kwa mtu mwenye uweza, tajiri hafai kupewa sadaka, au lidhi mirratin sawi, au mtu mwenye nguvu zake ana uwezo wa kufanya kazi afu akapewa sadaka, haifai sadaka kwa watu hao. Kwa dhu mirratin fastawa, Jibril ni malaika mwenye uweza mkubwa. Wa huwa bil ufuqil a'la, tena huyo Jibril yupo katika upeo wa mbali. Na vipi Muhammad angemuona malaika Jibril kama angekuwa huku duniani? Ilikuwa ni ngumu, ndio ikabidi aende mbali, atoke nje ya dunia ndio amuone malaika Jibril kutokana na umbile lake lilivyokuwa kubwa. Wa huwa bil ufuqil a'la. Al ufuq Kijiografia wanasema horizon. Horizon ni sehemu ambayo mbingu na dunia unaona zimeshikana. Yaani pale kama vile ukiwa mbali unaona kama sehemu ya ardhi, sehemu ya juu pia kama iko pamoja. Wa huwa bil ufuqil a'la. Kwa hivyo Muhammad alimwona Jibril katika upeo wa mbali, katika umbile lake. Wa huwa bil ufuqil a'la. Thumma dana fatadalla. Kisha Jibril akamkaribia Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Thumma dana fatadalla ni Jibril, tafsiri nyingine. Thumma dana fatadalla au ni Mwenyezi Mungu kama alivyosema Ibn Abbas. Dana fatadalla katika usiku wa Isra na Miraj, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kila hatua alikuwa pamoja na Jibril alayhi salatu wasallam, mpaka alipokaribia karibu zaidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sababu ya kusoma tahiyat. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamfunulia mja wake. Vipi ampe salamu Mwenyezi Mungu hali ya kuwa Mwenyezi Mungu huwa salam? Muhammad anaweza akamwambia Mwenyezi Mungu assalamu alaik? Haiwezekani. Kwa Muhammad Mwenyezi Mungu akamfunulia, akaanza kusema attahiyatu almubarakatu lillahi, attahiyatu lillahi almubarakatu lillah, maamkuzi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu mpaka mwisho, assalamu alaika ayuha nabii. Kisha Mwenyezi Mungu akamsalimia Muhammad sallallahu alaihi wasallam, assalamu alaika ayuha nabii. Kisha Jibril akatoa shahada chini, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ulikuwa ni usiku wa Isra na Miraj, ndipo ambapo leo atahiyatu tunaisoma katika swala zetu. Anasema thumma dana fatadalla fakana qaba qausaini au adna. Barakallahu li wa lakum bilqur'ani alazim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri alhakim birahmatika ya arhamar rahimin. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Katika suratu An-Najm Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama anavyosema, laqad ra'a min ayati rabbihil kubra, alimuonyesha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alama kubwa za uwepo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huku duniani kuna alama za kuwepo Mwenyezi Mungu, milima, bahari na vilivyomo. Lakini Mwenyezi Mungu kasifu alama ambazo haziko duniani, ni kubwa kuliko za duniani. Laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Huyu Muhammad katika huo usiku wa Isra na Miraj aliona alama kubwa za uwepo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyopokea Imam al-Bukhari, mashaina qurban bahrul akhdar fasaltu ma hadha ya Jibril faqala laula hadha al-bahru min al-hawa lahtaraqat al-ardu biman fiha. Walitembea mpaka wakafika qurba. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamuuliza Jibril, nini hiki? Mtume Muhammad Jibril akamwambia, hadha bahrun min alhawa laula hadha albahru min alhawa lahtaraqat alardu biman fiha. Kwa maana hii ni bahari ya hewa, kama sio bahari hii ya hewa wangeungua wote walioko duniani, wangekufa. Laula hadha albahru min alhawa lahtaraqat alardu biman fiha. Yani kana kwamba sisi leo tunasema uhai wetu unategemea sehemu ya juu ya anga yetu. Yani ndio kashfu wale wanasema ozone layer inozuia joto kali lisije likatukabili sisi tukatuua. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema thumma dana fatadalla fakana qaba qausaini au adna. Kisha akakurubia, ikiwa ni Jibril ndo aliyokurubia au ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibn Abbas anasema ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aisha anasema ni Jibril alayhi salatu wasalam. Kwa vyovyote vile itakavyokuwa, fa auha ila abdihi ma auha, kisha Mwenyezi Mungu akamfunulia mja wake yale aliyomfunulia katika usiku huo mkubwa wa Isra na Miraj. Kisha Mwenyezi Mungu anauliza Makuraishi, afatumarunahu ala ma yara, vipi mnabishana kwa yale Muhammad aliyoyaona?
Katika usiku huo, hajakuwa yeye aliyaona kweli. Kwa hivyo kifupi kabisa, katika surati An-Najm Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaonyesha ubaya wa mwongozo waliokuwa nao Makuraish ya kuabudu masanamu. Afara'aytumul Lata wal Uzza wa manata thalithata al-ukhra. Vipi huyo Mungu ambaye aliyafanya haya, ambaye na viumbe wengine ni wakubwa kuliko kama Jibril, mnamfananisha na miungu yenu hiyo Manata, miungu mlioitengeneza wenyewe? Tena miungu mingine mnaipia jina kwamba huyu ni mungu wa kiume, huyu ni mungu wa kike. Tilka idhan qismatun dhiza, hiyo ni dhulma kubwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Makuraish jinsi walivyokuwa wakiishi katika maisha yao ya Makka, maisha ambayo yalikuwa yamejaa dhulma na upotovu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuja kuonyesha ubaya wa maisha yale, kwamba maisha mnaoishi haya hayafai, miungu mnaoiabudu hii masanamu haifai na kadhalika. Mwenyezi Mungu anasema afara'aytumul Lata wal Uzza wa manata thalithata al ukhra alakumudh dhakaru wa lahu al untha. Swali anauliza Makuraishi, alakumudh dhakaru wa lahu al untha, kwamba nyinyi, manake Makuraishi wanasema na washirikina wengine, na leo pia watu husema, manake mtu anaweza akampenda binti mpaka akamsifia kwamba yeye ni mzuri kama malaika, kamsifia. Na wasiomwamini Mwenyezi Mungu huwasifia wanawake kwamba ni malaika. Kasema Mwenyezi Mungu katika surati An-Najm, innal ladhina la yu'minuna bil akhirah la yusammuna al malaikata tasmiyata al untha, kwamba wanasema malaika ni mabinti wa Mwenyezi Mungu. Afara'aytumul Lata wal Uzza wa manata thalithata al ukhra alakumudh dhakaru wa lahul untha, kwamba nyinyi miungu yenu ni ya kiume na Mungu wa Mwenyezi Mungu na alakumudh dhakaru wa lahul untha, nyinyi miungu yenu ni ya kiume na Mwenyezi Mungu ana watoto, manake watoto wa kike, manake malaika. Tilka idhan qismatun dhiza, hicho ni kigawanyo cha dhulma. Kwa Mwenyezi Mungu anawaambia Makureishi ni kigawanyo cha dhulma kwa kufanya miungu kinyume na Mwenyezi Mungu. Na leo pia wanadamu wana miungu yao kinyume cha Mwenyezi Mungu. Sio tu kwa maana Makureishi walikuwa wakiwafanya masanamu kuwa ni miungu. Adi bin Hatim katika hadithi alikuja, Adi bin Hatim alikuwa ni Myahudi. Siku moja alikuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kavalia msalaba. Kisha Mtume akamuuliza, bado hujakomeka na kuvalia msalaba? Kwani ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah, Wakristo na Wayahudi wamewafanya miungu wao, wanachuoni wao kuwa ni miungu kinyume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wal Masih ibn Maryam. Adi bin Hatim akamchallenge Mtume, sisi hatukuabudu. Mtume akamwambia, walipokuwa wakihalalisha yale kuwaharamisha Mwenyezi Mungu mlikuwa mkifata, na walikuwa wakiharamisha yale Mwenyezi Mungu aliyoharamisha mlikuwa mkiyafata. Basi hiyo ni kumfanya mtu Mungu. Kwa hiyo tilka idhan qismatun dhiza, Mwenyezi Mungu anasema hicho ni kigawanyo cha dhulma, kumnyang'anya Mwenyezi Mungu haki yake. Mwenyezi Mungu ndio yudabbirul amr, lahul khalqu wal amr, yeye ndio mwenye kuweka sheria, yeye ndio mwenye kuabudiwa, yeye ndio kila kitu. Lakini tilka idhan qismatun dhiza, sio tu kwa Makuraish, bali hata leo duniani watu wanaweka sheria wanazotaka wao na miongozo wanaoitaka yao katika maisha yao. Tilka idhan qismatun dhiza in hiya illa asma'un sammaytumuha, hayo majina ya miungu yote, Lata wal Uzza na miungu mingine yote, asma'un sammaytumuha, ni majina nyinyi mlioyaita. Antum wa aba'ukum ma anzala Allahu biha min sultan, nyinyi na baba zenu, ma anzala Allahu biha min sultan, majina ya Mungu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayana dalili kutoka kwa Mwenyezi Mungu. In yattabi'una illa dhanna wama tahwa al-anfus, hakuna Makureishi wanachofuata isipokuwa ni dhana. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameteremsha surati An-Najm kuonyesha ukubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana Mwenyezi Mungu la yahwihi al-makan wala zaman, Mwenyezi Mungu hayupo, si kwamba yuko duniani.
Hana sehemu wala hana upande. Lakini miungu ya Kikureishi kama umo kwenye Kaaba ndio iko umo umo, na haina uwezo wa kuwasaidia walioko nje ya Kaaba, hata walioko ndani pia haina uwezo. Kwa Mwenyezi Mungu akaonyesha ubaya wa miungu ya Makuraishi ile ambayo wanaoiabudu. Tilka idhan qismatun dhiza, hicho ni kigawanyo cha dhulma kwa kumfanyia Mwenyezi Mungu mshirika, kwa kumfanyia Mwenyezi Mungu, kufananisha Mwenyezi Mungu na miungu mingine. Vipi unaweza kufananisha Mungu wa Mwenyezi Mungu na miungu ambayo imetengenezwa na wanadamu? Imepokelewa siku moja Makuraishi baada ya kuzidiwa hoja ya ukubwa wa Mwenyezi Mungu, baada ya kuzidiwa hoja ya ukubwa wa Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakakusanyika wakina Adi bin Hatim, Walid bin Mughira na wengineo, wakaja na challenge, wakamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aja'ala al-alihata ilahan wahidan inna hadha la shay'un yurad, inna hadha la shay'un ujab. Sisi kweli, sisi bwana hatuwezi kuwa na Mungu mmoja, kwa sababu Mungu mmoja hawezi kutatua shida zetu. Licha ya kwamba hiyo Mungu 360 wamekuwa nayo kwa miaka na hiyo miungu haijatatua shida zao. Wakamwambia Mtume, ajala al-alihata ilahan wahidan inna hadha la shay'un yurad, la shay'un ujab. Vipi tumfanye Mwenyezi Mungu kuwa mmoja hali ya kuwa mwanadamu ana shida nyingi, ana shida kuoa, ana shida ya mali, ana shida kadha. Wantalaqa almala'u minhum animshu wasbiru ala alihatikum. Kwa baada ya kushuka kwa surati Najm, Makuraish wakapeana moyo wa kuendelea kukufuru na kumkataa Mwenyezi Mungu. Wakasema wantalaqa almala'u minhum animshu wasbiru ala alihatikum. Wakaambizana, bana sisi bana pia tutaendelea kusubiri kama Muhammad anaambia watu wake fasbir sabran jamila, na sisi tutaendelea kusubiri kwa miungu yetu, ipo siku itatusaidia. Wantalaqa almala'u minhum animshu wasbiru ala alihatikum inna hadha la shay'un yurad. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim birahmatika ya arhamar rahimin. Inna Allaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhil ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din wakhtim lana bi sa'adatika minka ya arhamar rahimin birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadullah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun wa aqimus salah inna as-salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar.